Tumeona bwana mwanamuziki Rayvanny Vanny Boy Chui Chui bwana yuko Marekani anaandaa ngoma, yuko studio za Marekani. Unaonaje maandalizi ya ngoma mpya ama nyimbo mpya ama kolabo nyingine kubwa ya kuja kuvunja rekodi ambayo Rayvanny anaiandaa? Unaizungumziaje hiyo? Karibu.
Ndio ile clip anavutavuta sigara.
Anaandaa ngoma huko anavuta sigara nini kama Konde Boy vile.
Rayvanny sio msanii mbaya. Rayvanny ni msanii mzuri tu.
Chui.
Sawa. Ila Rayvanny anachojifelisha ni kitu hichi.
Rayvanny anafeli wapi?
Kumgandaganda Bigi.
We, ananyenyekea kule.
Basi. Basi.
Bigi.
Na kwenye maisha ukiwa mnyonge tu. Kwenye maisha ukionyesha unyonge tu, hata mtoto mdogo anaweza kukutandika makofi.
Na kushika sharubu.
Chukua hiyo.
Kwa hiyo unyonge ni udhaifu huo.
Hata Allah hataki unyonge. Ndio maana kwamba ukata tamani dhambi. Si ndio? Sasa yule ni msanii mzuri tu. Anajigawa mwenyewe mashabiki wake kwa sababu.
Anajigawa?
Yaani mashabiki wanagawana kwa sababu gani?
Okay.
Bado ipo kwa Bigi.
Bado yupo kule.
Sasa Bigi biashara yake imeisha.
Mama Bigi sijaondoka bado niko na wewe.
Ukifanya hivi Rayvanny yuko Marekani nini, yuko studio, ana bang nini fresh. Kama mwendelezo wa Konde Boy alichokifanya, mimi kwangu mimi iko sawa kwa sababu anatafuta kitu fulani hivi ambacho kidogo kitakuja kumleta duniani. Au sabana. Hivyo yani. Yaani naamini kabisa kama betri yake itachaji vizuri, atakuja kufanya kitu kizuri.
Betri ikiwa full charge.
Ikiingia chaji vizuri.
Okay.
Maana kaingia chaji afu ikakataa kuingia chaji.
Ikawa betri low.
Ninachokiona atakuja kufanya kitu kizuri. Anataka kurudi mjini kwa mara pili tena. Kwa ukiwa na Bigi mipango hamna mjini hapa.
Niliona pale comment ya Diamond, alicomment baada ya kuona
Shobo. Anamwambia Sele. Selevani sasa.
Selevani.
Afu Rayvanny naye rafiki yangu Rayvanny naye bana, mimi ndo maana sometimes bana. Kwa hiyo Rayvanny Sele.
Selevani.
Si ndio? Sele. Amemwita Selevani. Wewe unaelewa maana Sele? Nyimbo ya Mbosso.
Selemani yo. Diamond.
Sema jamaa anapendaga pendaga sana kuchokonoa chokonoa watu sijui.
Diamond anamuita
Hawezi kufanya mambo yake, awache madogo janja nao watoboe.
Diamond salimsifia nani?
Unamhitaji Sele bana, wewe Sele unamsifia Sele, wewe unamjua Sele. Sele ana tabia mbovu. Kwamba anachokifanya kule anavuta sigara kama vile nini ameposta anaonekana Sele mshamba maana yake. Maana yake Sele maana yake ni mshamba huyo. Kwa maana yake Rayvanny mshamba, si ndio? Ndio maana nimkwambia aache shobo naye.
Diamond
Anamhitaji Sele mwenzake.
Selevani sio Sele, Selevani.
Selevani maana yake nini? Toa Vani kwanza. Tuje kwenye Sele hapa. Mbona unaenda kwenye Vani? Vani si ndio jina lake Vanny Boy? Mbona kumwambia Vanny Boy?
Ni jina jipya hilo ambalo Diamond amempa Rayvanny.
Hawezi kumpa jina Sele bana. Sele ndio maana Mbosso amemtaja mle ndani, Sele ni mtu ovyo ovyo. Kila kitu hana hela anajifanya na hela. Labda sio ya kwake anajifanya kwake. Sawa bana, huyo ndo Sele huyo. Pombe akiona wenzake wanakunywa na anachukua gongo anakunywa bia na yaani kila aina ya pombe duniani huyo Sele anakunywa huyo. Kila aina ya kilevi unachokijua Sele huyo anafanya yeye.
Kwa hiyo ngoja kwanza. Kwa hiyo Diamond
Amemkosea Rayvanny, anamhitaji Selevani. Tabia za Sele tumeambiwa na Mbosso mbovu. Sasa unamwambiaje mwenzako Selevani? Alafu na nyimbo unaiti sasa hivi na nimeona hadi kocha wa Simba anamuita Sele vile vile. Sio fresh.
we
Sele anasemea kulala.
anavuka barabara ovyo.
Sele akiona magari ndo anavuka. Umeelewa sijui. Sele akiona mwendokasi anasimamisha. Sasa mwendokasi anasimamisha, mwendokasi anasimama wenyewe ndugu yangu. Sele huyo. Au sawa bana. Sasa Sele anavuta sigara. Hivyo na Sele kweli yuko ndani anavuta sigara. Anakula pombe mle ndani hapa nimeona kuna energy, kuna nini, kuna nini, una Sele huyo. Sasa sio fresh kuwaita wenzake majina ya ovyo. Sawa bana. Yeye atakuwa atulia, angemuita Vanny Boy safi au Vani umefanya kitu kizuri. Kwa hiyo unamuita Sele. Selevani. Na mimi namshauri Rayvanny asijibu ile comment. Na hajajibu mpaka sasa hivi nimeona ile, hajajibu. Hajamjibu kwa sababu amemkosea sana. Mara ya mwisho alimkosea Makonde. Sijui Harmonize sijui nini nini amefukuza sijui Mwarabu nyimbo yake Harmonize kwa Marekani akamchana. Akasirika dogo. Inawezekana ndio chanzo cha kuondoka. Unamhitaji unamwambiaje Harmonize ndio amemsababisha nani bodyguard wa zamani Mwarabu aondoke.
Mwarabu.
Kisa kwa sababu ya sala. Si ujinga huo? Au sio bana? Sasa leo hii anamuita mwenzake Selevani. Yeye bwana akiitwa majina ya ajabu ajabu anakasirika. Akiitwa Mwambino anavimba. Au sio bana? Au aache kuwaita wasanii wake ambao ameshaachana nao majina tofauti. Kuna wasanii ambao wanatakiwa, mnyaelewa sijui. Mimi nimekeleka kweli kweli rafiki yangu alimuita Selevani. Kwa sababu mimi nikisikiza ile nyimbo nikiona pale kwa comment Sele, ndio maana hata Rayvanny mwenyewe ameuchuna. Nimependa sana Rayvanny alivyochuna. Maana ningemjibu angetoa kiki. Kauchuna yeye. Wewe baki na Sumbawanga wako.
Okay, labda unazungumziaje Rayvanny the way anavyokimbiza mziki wa Bongo Flava Tanzania, Anavyoenda kama hivi Marekani, labda wasanii wengine wanakwama wapi kwenda Marekani kuandaa ngoma kama hivi, Rayvanny akiwa studio na wazungu wakiwa kwenye tabasamu kweli kweli, ngoma ikiandaliwa ya Rayvanny.
Naomba hela yangu ndo anapokwama.
Naomba hela yangu.
Wanajikweza kweza tu mjini hapa hawana chochote. Waende Marekani kama ni Rayvanny au Makonde alivyoenda kukaa miezi miwili kule, miezi mitatu.
Kwa hiyo kwenda kuandaa ngoma mbele bila hela huwezi kwenda mbele kuandaa ngoma.
Hela. Maokoto. Bei kutoka hapa hadi Marekani ndege unajua bei gani?
Kwenda mpaka mbele US.
Kwenda na kurudi.
Euro hiyo.
Unafikia wapi kwanza? Marekani sio kama da, kuna mjomba kuna shangazi. Wakiingia unajua kabisa kuna jamaa anaingia Marekani leo. Wanajua ni system. PTV ameingia Marekani leo, system inasoma. Na unakaa siku ngapi? Usituletee ushuzi hapa.
Mbele hiyo.
Ukimaliza shughuli zako pita hivi. Yaani wanajua PTV umekuja Marekani, umekuja kufanya nini na unakaa siku ngapi, upite hivi.
Wanajua hao.
Hela. Sasa wasanii wetu hela hawana. Show anapiga chaka tu chaka. Utaenda Marekani kupiga collab na Babu Shumuda au Nicki Minaj? Hala. Show anapiga ba. Utamtaka Ruge piga naye collab wewe? Ila hapa na vitoyota vyao, viskudo vyao, vicheni vicheni nini uchwala vikamera vikameramani nini ile vimwani miwani kama dingano hapa, unajua na wao washema kama Pididi. Nenda Marekani katoe collab na msanii atateja.
Tuone au sio?
Sasa je? Maokoto, wasanii wetu maokoto zero. Wachache sana wana hela. Akina Diamond wana hela, akina Harmonize wana hela, akina Alikiba wana hela. Mara sijui. Sasa Diamond anapanga bajeti hapo kutumia milioni 300 ndada, aenda Marekani. Anachukua jezi anavunja vunja tu, yeye anatumia tumia ovyo ovyo anapita hivi.
Milioni 300.
Makonde unaona kama miezi mitatu anatumia hela tu. Na mmoja anapauka, anapika kabisa ghetto. Sasa juze Marekani mpaka anapika. Wewe sio masiala ndugu yangu. Sio da pale Chitoholi.
Okay, sasa sawa. Rayvanny yuko Marekani kama hivyo anaandaa.
Napenda Rayvanny anachokifanya kwanza, yuko Marekani, anaonyesha kabisa kusubutu kwamba yes jamani, sasa hivi najitafuta jamani.
Nipo huku.
Rayvanny sasa hivi anajitafuta international.
Anaenda international.
Kwa hiyo kuna wazungu pale. Anaenjoy nao nini na kush kidogo. Hata kama uli kush lakini kidogo lazima uonyeshe unyamwezi uko mbele babu.
Ya mwezi huo.
Lazima kidogo. Kumbe uvutwa nini unaweza kutokea pwani tu moshi ukapita hivi. Ili mradi tu uhangaishe watu mjini hapa. Unajua sio?
Mimi ndio mwamba mimi.
Lakini mwenye vitu vyake tunamjua.
Ni nani huyo?
Wewe mjui. Ukitoka hapo ukienda kwa dada utasikia kao kao anakoa, utamjua hapa hapa. Unaelewa sio? Kwa hiyo tunajua mwenye mambo yake tunamjua.
Mwenye vyake huyo.
Hata hapa tunaona magari yanapita huko chini huko tunasikia muziki ya Harmonize tu. Wewe umeshasikia sure hapo.
Huko chini huko. Hebu mulika daladala huko.
Unasikia anakoa koa tu.
Hebu mulika huko gari zinazopita huko chini.
Umeelewa sio?
Unaona mtazamaji unaona?
Huko chini huko.
Unaona hayo magari hayo?
Sioni chini huko. Wewe umeshasikia nyimbo ya Shu? Unasikia anakoa koa tu Makonde peke yake. Mimi ndio maana sipendi sasa. Aje mpinzani naye Makonde kidogo amshikishike sharubu. Kila siku anatesa yeye tu mjini hapa. Kiingereza anaimba yeye, Kifaransa anaimba yeye, Marekani anaenda yeye, Nigeria anapiga collab yeye, Marekani anapiga collab yeye. Ni msanii gani aliyepiga collab msimu huu na msanii wa Marekani? Toka mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 9. Kama sio Harmonize. Ni msanii gani aliyepiga collab na yani wewe unaenda kuchukua wasanii washapotea Nigeria? Lugha wa moto. Sio unanielewa? Ashikiki.
Ningeomba unyooshe hilo swali kwamba ni msanii gani ambaye,
Kuna wasanii wenu hapa waenda kupiga collab na wasanii washapotea huko. Wanawainua. Sababu piga na Chidi Benz. Utamuinua na kuwainua wasanii waliopotea Nigeria.
kwa hiyo
Piga na wasanii kina Malay, kina Ruga, kina Rema, kina nani, wapo kwenye moto sasa hivi. You know what I'm saying?
si ndio
Piga collab na kina Nicki Minaj, kina Babu Shumuda.
kama hivi Rayvanny yuko mbele anaandaa collab za international
Sasa umeshasema Rayvanny. Kuna wasanii wenu ambao mnawapamba pamba kila kukicha kwenye media hapa. Kumbe hawana chochote. Mmesoma sio? Rayvanny the best, yuko mbele anafanya muziki mzuri, nimependa. Na yeye huko aliko afanya kitu cha maana.
huko aliko.
So tupulize pulizie mioshi ile wakati tunajua kabisa avuti, arudi hapa anakuja kupiga collab na Big.
Mioshi. Kwa hiyo kungoja kwanza, kwa hiyo ile mioshi isiende bure.
Sasa moshi si hela ile. Wewe unajua sige Marekani bei gani? Unajua waini Marekani kiasi gani?
Waini hiyo.
Yule kwa ghorofa 25 pale. Ile studio pale ilipo.
Okay, juu huko.
Sasa je? Haona watu kama vidudu hivyo. Utasema naona Tanzania hivi, kumbe Tanzania haioni. Wewe vipi babu? Sasa wasanii wenu hawana hela. Hata Kenya waende kupiga collab. Kenya hapo shida.
Okay, sawa.
Achana hao wanaozungumza ma legend hao wakubwa wakubwa. Kuna wasanii wenu wadogo wadogo wanajifanya wanajiua kuimba, kumbe hawana chochote. Mapenzi ya mwajaa mpaka kazi wanaharibu. Sasa je?
Hao wasanii wengine hawa ambao waende hata mbele huko.
Mimi sina kwambia. Zuchu sasa hivi anapotea. Wamemjaza sana. Yaani love linambana. Sasa wamwache kwanza mtoto wa watu afanye kazi.
Zuhura.
Unajua Zuhura ni msanii mzuri nyinyi.
Mimi nachompenda Zuhura amechangamka.
Huyu wahani.
Yaani Zuhura sometimes kama kala vitu vyake. Sasa msanii lazima uchangamke kama vile. Sasa kuna vitu kidogo wanamtoa toa mchezoni. Wamwache mtoto wa watu afanye kazi. Umeelewa? Tofauti na Zuchu, pale hamna kitu.
Okay.
Kwa hiyo wajitahidi sana kumleta Zuchu. Zuchu ndio analeta maokoto pale sasa hivi. Hao wengine washapepea. Uweza kusikia sele na mkeo nyumbani. Umekaa na mkeo mnakuwa na familia ukaweka sele. Selemani sele unaweza kusikiza nyimbo nyumbani ya sele. Sele club huko tumeshakula vitu vyetu ndio tunaluka luka hata taarabu nacheza. Lakini pombe zimeshatoka. Unakaa na familia mnapanga mipango ya maisha, uweze kusikiza sele. Uweze kusikiza sele. Kama tushawaka wote humo ndani tutasikiza sele.
Imeshawaka.
Hey. Tutasikiza sele.
Okay. Sasa simu imesha jamaa kafika. Okay. Sawa. Unafahamu kabisa kwamba Rayvanny ndiye mwanamuziki ambaye ana tuzo ya BET, na sasa hivi Rayvanny, mtazamaji kama mnavyomuona Rayvanny akiwa studio akiandaa ngoma. Je, tutarajia ama kuona Rayvanny anatuletea tuzo ya BET kama ile ambayo alichukua miaka kadhaa iliyopita? Labda tusikie neno la meneja Dingano. Bwana meneja, tutarajie kumuona labda Rayvanny anatuletea tena tuzo ya BET kama ile aliyochukua miaka ile?
Ile ya mwanzo ya mchongo. Hawezi kuchukua tuzo tena.
Kwa hiyo hawezi kuchukua tuzo ya BET tena.
Ah, anawezi kuchukua tena tuzo.
What's up everybody, Ibra all the way from Konde Music Worldwide, Konde Gangs for everybody, it's your favorite boy. Eh bana, usikose kutazama PTV Tanzania. What's good? What's good?